Mashabiki wa Yanga nilichokuwa nataka kuambia, kwanza ningeanza kuzungumza na wale mioyo miepesi. Wale wenye mioyo miepesi wasikanyage kabisa, wasifungulie redio wala wasisogee, wasijongee maeneo ya uwanjani au kwenye vibanda vya mpira, kwa sababu nadhani wanaweza kwenda kupata shinikizo la damu au ugonjwa kabisa.
Kesho nakwenda kumfunga mtani na kutangaza ubingwa.
Kwa jina naitwa Raymond. Kuelekea mchezo wa kesho ni mpira utakuwa mchezo mgumu kwanza katika pande zote mbili. Ukiangalia maandalizi ya upande wa Simba, wamekuwa wako vizuri katika hizi mechi za karibuni. Nadhani kama umekuwa ukifuatilia tukianzia huu mzunguko wa pili, baada ya kufanya sajili chache hizi mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana. Hii ndio inapelekea ugumu wa mchezo huo hiyo siku ya kesho. Naomba tuzungumze machache kwa kuangalia performance ya timu zote mbili katika huu mzunguko wa pili. Simba sasa hivi wana ingizo jipya ambalo wanamuita Jean Baleke. Baleke amekuwa na mchezo mzuri sana na amekuwa amedhihirisha kwa kuweza ndani ya mechi isiyopungua 14 kascore magoli 14. Hii inakupa picha rahisi kwamba mchezo huu dhidi ya Yanga unaenda kuwa ni mechi ngumu sana, na wasipokuwa vizuri watani wataenda kukutana nacho. Ingawa nadhani maneno yamekuwa mengi sana wakiamini kwamba mchezo huu utaenda kuwa rahisi, lakini sio kama unavyofikiri kwao. Lakini kwambie safari hii ndugu yangu, sina cha kukuambia mengi, lakini amini kwamba hii mechi unaweza ukapoteza tena sio chini ya goli 2. Umeona eh? Hii ni kwa sababu nazungumza kwa sababu naamini kwamba tuko vizuri na tumejipanga na tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu siku ya kesho. Kitu kingine mimi najivunia kwa sababu nimeona, niliangalia mchezo wa Simba dhidi ya EF, performance ya dogo ile golini Al Salim. Alikuwa na performance nzuri sana, na ukiangalia mechi ya kesho dhidi ya Yanga, kwa sababu Manula anaonekana hali yake bado haijawa sawa. Kama Manula atakuwa yuko sawa nadhani atakuwa golini, lakini kama itakuwa sawa ningependa zaidi kocha amweke yule dogo Al Salim, na bado ataweza kwa manage ya Yanga tu.
Kwa majina ni Francis James. Wengi wanapenda kuniita shabiki kindakindaki. Yanga wamekuwa na mwendelezo mzuri wa kupata kutengeneza ku create chance kupitia eneo la pembeni. Unaona eneo analocheza Joyce Lomalisa Mtambala. Amekuwa anapiga krosi nyingi sana mpaka sasa hivi Lomalisa ukiangalia takwimu zake pamoja na beki wa pembeni wa Simba Mohamed Shabalala Zimbwe, inaonekana Lomalisa amekuwa beta japokuwa amecheza mechi chache. Kwa hiyo naamini kwa kesho anakwenda kutufavor eneo hilo hapo. Siku za karibuni kumekuwa na uteja kwamba napokutana na mtani mara nyingi anakuwa anambulia sare na kipigo kingi. Hata kesho na imani kwamba anaenda kushinda ile mechi na sio goli moja, kutokana na nini? Kikosi changu kiko vizuri. Hata wewe mwenyewe ukiangalia kikosi kiko vizuri, naongoza ligi, nimebakiza kama mechi zisizopungua mbili nitangaze ubingwa. Ina maana naposhinda mechi ya kesho almost nitakuwa nimebakiza mechi ya Mbeya City na Prison ya away moja hapo nashinda natangaza ubingwa, si ndivyo? Yeah, so tutarajia mengi kesho na mchezo utakuwa mzuri. Watu wafike kwa wingi kutazama mechi, kusupport timu zao. Mimi kama shabiki wa Yanga nitakuwepo kusupport timu yangu, sababu naamini mpira utakuwa mzuri. Kuanzia eneo la midfield mpaka eneo la striking, pale mbele wana Fiston Mayele, wana Jean Baleke, amekuwa na kiwango kizuri japokuwa amecheza mechi chache. Kwa sababu tukiangalia takriban kuanzia ameingia dirisha dogo, amecheza takriban michezo isiyopungua 7 mfululizo, alikuwa na mfululizo mzuri wa kufunga. Maana tukiangalia mpaka sasa hivi jumla ya magoli yake yote ana goli 14 tukilinganisha kwa kuanzia dirisha dogo amekuwa na ushindani mkubwa sana eneo la striking. Kesho kama inatokea mtamkosa Aishi Manula, itakuwa pengo kubwa sana kutokana na kwamba wewe mwenyewe umeona mechi ya juzi ya Kagera Sugar. Mipira ilikuwa inafungwa na Yanga, goli zilikuwa na create chance, ilikuwa ni mipira ya mbali. Una Stephane Aziz Ki, una Fiston Mayele, wale wote ni watu ambao ni long range shooter. Kwa hiyo naona mechi inakwenda kuwa rahisi kwa upande wangu kama endapo atakuwepo Aishi Manula atakosekana kwenye game hiyo. Mechi inakwenda kushinda mapema sana. Kwa upande wangu nitapendelea mechi hiyo angeanza Mudathir pale katikati na Sure Boy na Bangala. Then second half ningependelea kumuona anaingia anafanya mabadiliko na Nasreddine Nabi, ananitolea Mudathir anaelekea Aziz Ki mmoja wapo. Yeah. Lakini mechi kesho naona itakuwa nzuri. So, lakini eneo litakaloonekana na bato kubwa ni eneo la midfield. Sababu Simba Mzamiru amekuwa na kiungo kizuri siku za usoni. Bato yake, muunganiko wake, chemistry yake pamoja na Lydia na Sadio Kanouté imeonekana beta sana. Ila kwa upande wangu mimi na imani kesho tutashinda mechi mapema, so mtani ajipange.
Tunachotaka nataka kumwambia mtani ni kwamba kwanza tunaingia mechi hiyo tukiwa tuna nidhamu kubwa sana kuheshimu ndugu zetu. Ukiangalia kwamba dabi hiyo sio dabi tu kwao, sisi tunaichukulia katika namna nyingine. Kwanza tunaingia tukiwa tuna mipango kwamba kuto kuruhusu kufungwa na Yanga. Hii sababu namba moja, kwanza hatuhitaji kuwatengenezea njia nyepesi ya wao kutangazia ubingwa kwetu. Hiyo ni jambo la kwanza, kwa sababu kumbuka katika mchezo huo kama tukiwaruhusu Yanga akichukua pointi 3 watakuwa na pointi 71. Kitu toka 71, 71. Sasa ni jambo ambalo kwangu sisi hatuweza kubali kuweza kukubali mtani kuchukua pointi 3 kwetu. Lakini jambo la pili, nimemsikiza kiongozi ameongea vizuri sana. Achilia mbali katika michezo hivi karibuni, ukiangalia mechi mbili za nyuma Yanga alicheza Geita Gold na Kagera Sugar. Mchezo game waliocheza dhidi ya Geita Gold ilikuwa na ushindi mwembamba goli 1-0. Lakini game wao ilifuata walikuja wakacheza na Kagera Sugar wakashinda goli 5-0. Hii kwanza inakupa kwanza upekee kujua kwamba watani kwanza wamejipanga. Unajua sio mtani yule nilikuwa namkamata miaka nyuma, alikuwa yuko kinyonge sana. Yaani nilikuwa nikikamata sina nini, nadhani nakumbuka kwenye game na nusu finali Azam Federation niliweza kumunyuka sio chini ya goli 4-1. Umeona? Kwa alikuwa na kiwango ambacho sio cha ushindani sana. Ila safari hii naona amejipanga baada ya kufanya sajili chache. Hizo sajili zimeongeza kitu na zimeongeza chachu na zimeongeza ushindani zaidi. Na ndio maana mpaka sasa tunavyozungumza yuko hapo juu. Mchezo wa kesho mimi nilikuwa na utabiri kama ifuatavyo. Kufuatia performance za mechi zote mbili na Yanga, mechi itakuwa rahisi sana endapo Yanga wakaanza na Aziz Ki kwenye eneo la pale ambapo anatakiwa namba 10 wakamchezesha Aziz Ki, mechi kwa Simba itakuwa ni nyepesi mno. Kwa Simba tukiamua kucheza vizuri na jamaa ili tuweze kumanage ile na tuabsorb ile game mapema. Tusiwaruhusu ndugu zetu, tusijaribu kuiga mchezo watakaocheza. Najua watakuja kwa kasi, kupress kwa hali ya juu kina Morocco watakuja kwa kupress sana ndani ya dakika 20. Tukiweza kucontain hizi dakika 20 za mwanzo kipindi cha kwanza kwa kuweza kuwa manage, kuabsorb ile attacking yao wanapokuja, attacking midfield yao wanapokuwa wanakuja, hiyo itatupa sisi nguvu zaidi ya kuweza kuwachezea kuanzia dakika 20 kupanda juu, kwa sababu najua nguvu zao Yanga huwa dakika 20 za mwanzo kipindi cha kwanza, dakika 20 za mwanzo kipindi cha pili. Wakikosa hapo, maana yake huko mbele tunakuwa tunacheza game rahisi, maana yake lazima tutakuwa tumewa contain na watakuwa wamejaa kwenye mfumo.
Na imani kubwa kwamba kesho mchezo utakuwa mgumu. Ila awali ya yote ningependa kukufahamisha kwamba ukiangalia headline back to back ya Simba na Yanga nimekuwa nashinda michezo mingi. Hivyo kesho naingia kwenye mchezo huo nikiwa najiamini kwa kiasi kikubwa. Pia tukiangalia kwa kipindi kichache hichi umekuwa na mwendelezo mkubwa wa kubadilisha makocha. Huyu ni kocha takriban kama watano kwenye dabi. Anakuja akiwa na ugeni kwenye dabi, anakuja akiwa na mfumo wake mpya, anamkuta Cedric Kaze ambaye amedumu muda mrefu, amecheza dabi nyingi. Ukizingatia na Profesa Nabi ni msimu wake kama sikosei wa 3 wa 4 yuko pale.
Lakini mtani, kumbuka huyu ndo alikufunga huyu. Robertinho alikufunga huyu mara mbili.
Alinifunga akiwa Viper, nakubali.
Na alikufunga akiwa na nani pia.
Ila ukiangalia kosi changu mwenyewe, wewe mwenyewe mchezaji mmoja mmoja nadhani utakuwa unaingiza off. Kwa sababu ukizingatia sasa hivi majeruhi zangu zote zimepona. Kwa hiyo inampa wigo mkubwa sana Profesa Nabi kuangalia nianze na yupi, sababu ipi nifanye kwa muda mchache. Kesho naamini mechi itakuwa bato kubwa sana, itakuwa eneo la midfield. Kwa hiyo na imani kesho kumuona Nabi atakuja na mfumo wa 4-3-3. Kwamba nikitegemea pale nyuma ni aanze na Abdullah Bacca na Mwamnyeto, pembeni Juma Shabani, Lomalisa pembeni pia. Namba 6 atasimama Yannick Bangala, 7 Jesi Morocco, 8 atasimama Lidi Aucho, 9 ni Fisto, 10 ningependelea sana kama 10 akicheza yule Zambian boy Kennedy Musonda, afu 11 ningetegemea sana kumuona nani? Hata akimweka Morrison itakuwa haina shida. Nipende kuambia mashabiki wa Simba kesho wajitokeze kwa wingi kutazama mchezo. Mechi itakuwa nzuri, lakini pia wajiandae kwa kipigo kwa sababu kesho nakwenda kumfunga mtani na kutangaza ubingwa. Ya, kwa sababu na imani nikimfunga kesho mtani hakuna kitakachokuwa kimesalia. Hata nikienda kutoa draw game ya away na Prison au na Mbeya City itakuwa imeisha. So mtani kesho jipange, mje kwa wingi kutazama mchezo huo, utakuwa mchezo mzuri na mje kutuwafundishe mpira.
Mashabiki wa Yanga nilichokuwa nataka kuambia, kwanza ningeanza kuzungumza na wale mioyo miepesi. Wale wenye mioyo miepesi wasikanyage kabisa, wasifungulie redio wala wasisogee, wasijiongee maeneo ya uwanjani au kwenye vibanda vya mpira, kwa sababu nadhani wanaweza kwenda kupata shinikizo la damu au ugonjwa kabisa, kwa sababu tunaamini kwamba mchezo wa kesho sisi kushinda ni uhakika. Lakini kikubwa nilikuwa nataka niwape nguvu mashabiki wa Simba. Sisi tunataka tuondoe uteja.
Unajua mtani amekuwa akitufunga kila mechi kwamba tunafungwa tunafungwa. Sasa tunataka tuondoe ule uteja na tuonyeshe kwamba basi Simba tukiamua tunaweza.